Na mtazamaji, karibu tena, tuendelee na vidokezo vyetu ambapo katibu wa ubaharia humu nchini Shadrack Mwadime ametoa wito kwa vijana humu nchini ambao wamehitimu na hawana ajira kujisajili na kufanya kazi fupi za ubaharia katika vyuo vilivyopewa kibali kutoa mafunzo hayo humu nchini ili waweze kupata nafasi za ajira katika kampuni tofauti za kimataifa kutoka Marekani na bara Ulaya ambapo zimeweka wazi nafasi tofauti za ajira kwenye meli zao. Haya yanajiri baada ya serikali kuu kupitia idara ya ubaharia kutenga milioni 20 kufadhili kozi hizo zinazohitajika. Keith Simiyu anaarifu zaidi.
Kuna nafasi 1500 kwa vijana ambao wataweza kuhitimu katika kozi za ubaharia. Hii ni baada tu ya serikali kuu kuweza kuweka wazi kwamba nafasi hizo zimeweza kutengewa Wakenya kutoka tabaka mbalimbali ambao wataweza kujisajili katika vyuo ambavyo vimeweza kupewa vibali na serikali kuu ili mradi waweze kupata nafasi za ajira katika kampuni za kimataifa ambazo zinahusiana tu na kutoa huduma za ubaharia. Na tumeweza kupata fursa ya kuweza kupata tu yale ambayo yaliweza kujiri hapa jana baada ya katibu mkuu Shadrack Mwadime ambaye anasimamia masuala ya ubaharia kuweza kuzuru kaunti ya Taita Taveta na kuweza kutoa himizo kwa vijana ambao wanataka nafasi hizi za ajira kuweza kujitokeza ili kupata tu mafunzo ama ya kozi tofauti fupi fupi ambazo zinatolewa katika vyuo ambavyo vimeweza kupewa vibali na serikali kuu ili mradi waweze kupata nafasi za ajira ambazo zinatolewa. Tupate tu ni yepi ambaye aliweza kusema hapo jana.
As you are well aware, we already have memorandum of understandings with the Mediterranean Shipping Company, who have assured us of 1,500 slots for employment, 1,500 for sea time. We are in discussions with CMA, CGM, ships that dock in our harbor, Kilindini. They have already accepted to give us about 25 slots. We are in discussions with Maersk also to open up these opportunities, and we'll keep on knocking doors because the future is in Africa.
Kwa hivyo katika program hii tunabisha milango ya partners, na kama ofisi ya governor we have a partner who is committing 1.5 million kwa kuanzia kusupport vijana ili waende katika hii course.
One of my greatest challenges kule kwangu ni ukosefu wa kazi kwa vijana wetu. Sasa tumekaa vikao tukiambiana tutafanya vipi, na nataka niseme kwamba mambo fulani kila mbunge anafanya kazi kwake, lakini tukiketi mara nyingi tuna create inaitwa mastermind. Tunashikana, tunaona ni vipi tutasukuma vijana wetu wengi wapate ajira. Sasa PS, ile kitu umefanya leo ni kama your God sent. Maanake zile yale matatizo na changamoto tunazozishughulikia tayari umetupatia hapa kazi za kutosha.
Ni ujumbe wa furaha kwa vijana wengi kwa sasa, huku sasa pia viongozi wa eneo hilo wakizidi kutilia mkazo kwamba vijana wanapaswa kujituma kuhakikisha kwamba basi nafasi hizo zinaweza kupeanwa kwa wale ambao watakuwa wamehitimu kutoka kozi hizo. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.